Tunatanguliza taarifa zetu katika kaunti ya Tharaka Nithi ambapo vurumai zilishuhudiwa baina ya wafuasi wa gavana Samuel Ragwa na wale wa mbunge wa Igambang'ombe Muthomi Njuki. Hii ni kutokana na kauli ya mbunge huyo kwamba atawania kiti cha ugavana katika uchaguzi mkuu ujao.
Mwezi wa 8 tarehe 8 kutakuwa na uchaguzi. Hiyo ni kumaanisha ile vitu tulikuwa nayo ilikuwa ya miaka 5 peke yake. Kwa hivyo wale watu wanaongea mambo ya miaka 10 sijui wanasoma katiba gani. Nasema 2017 mimi nitakuwa naomba kiti ya gavana wa Tharaka Nithi County na niko na imani ya asubuhi itapatikana.
Kazi ya county is not a child play. Na ukitaka kuongoza lazima ukubali kuongozwa.
Na huko Nyeri, wawakilishi wa bunge la kaunti walikosa kufika kwenye sherehe za Madaraka Day huku nafasi yao ikisalia kuwa wazi. Hii ni kutokana na tofauti ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika kaunti hiyo baina ya madiwani hao na gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua.
Tutawachukulia hatua kali kabisa wale walienda kuleta vuruga huko Kieni na kupigia wengine makelele na kupigana. Hakuna ruhusa yako katika kaunti ya Nyeri.
Watu wanajipanga wanakuja huko kuharibu mkutano wa gavana. Unatoka Karatina, unatoka Mukurweini, unatoka kwako. Kwako hata huko hakuna mtu anakusikia. Huwezi kuingia hata wodi yako. Sasa Kabaru unafanya nini? Kabaru.
Katika kaunti ya Machakos hali ilikuwa sawia na ile ya Nyeri. Viti vya waheshimiwa vilionekana kusalia wazi huku naibu wa gavana wa kaunti ya Machakos Bernard Kiala akionekana mpweke katika mkutano huo. Katika kaunti ya Garissa, swala la vitambulisho ndilo lililoangaziwa kwa kina.
Na kitu tunaomba kwa vijana tuwe na uvumilivu. Sio kwamba hatupeani vitambulisho hata sasa. Vitambulisho zinaendelea kupeanwa, lakini mnajua ni jambo ambalo liko na gharama. Kwa hivyo ni lazima hiyo gharama isimamiwe na mtu.
Na huko Kajiado vijana waliomba kutojihusisha na dawa za kulevya huku onyo kali likitolewa kwa wale wanaoshiriki biashara hiyo ya dawa za kulevya.
Tafadhali tuongee na watoto wetu wasijiingize kwenye haya mambo ya bangi na madawa ya kulevya. Hata shisha nimesikia matangazo yanasema ukivuta shisha mara moja ni kama kuvuta sigara 100.
Katika kaunti ya Kilifi, swala la IEBC liliangaziwa huku gavana wa Kilifi Amason Kingi akitofautiana na kamishna wa kaunti hiyo kuhusu maandamano dhidi ya IEBC.
Alafu pande hii eti mnaambia watu waende wafanye demonstration, mtu anaitwa Isaac Hassan aondoke na watoto wenu wanadhulumiwa, mtaki kufanya maandamano.
Na ikiwa maandamano huko kote haikufanya dafu, haikufua dafu mpaka sasa, wajitayarishe, super sub yuko njiani.
Hatimaye katika kaunti ya Mombasa, mama huyu maarufu kama Mama Ambasa alizua fujo kwenye uwanja wa sherehe hizo akidai kuwa mkufu wake umeharibiwa na walinzi wa gavana. Hata hivyo, mkutano huo wa kuadhimisha Madaraka Day uliendelea huku swala la ajira kwa vijana, maandalizi ya mwezi wa Ramadhan pamoja na usalama likiangaziwa.
Msimamo wake ni wazi bayana. National government na county government must work in tandem and for the public good. Lazima tufanye zile ngazi mbili. Mashindano yetu iwe ni kupeleka huduma kwa mwananchi.
Sisi kama viongozi tuko tayari kufanya kazi na wewe ili huduma ambayo inastahili kupewa mkaazi wa Mombasa aipate kwa njia rahisi na wepesi. Tuko tayari kusimama na wewe ili tupate usalama.
Diana Kendi, QTV.